Napenda kuchukua fursa hii kuwafahamisha kuwa Ubalozi wa Tanzania nchini Burundi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya Burundi pamoja na hospitali ya Benjamin William Mkapa ya Tanzania kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 25 Julai 2025 utaleta timu ya madaktari bingwa kufanya kambi ya matibabu katika nchi ya Burundi. Kambi hiyo ya matibabu itakuwepo nchini Burundi kuanzia kwenye hizo tarehe nilizozitaja na kutoa huduma za kibingwa na ubobezi katika magonjwa mbalimbali. Kufanyika kwa kambi hiyo ni moja ya hatua muhimu za kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia yaliyopo kati ya nchi ya Burundi na Tanzania. Lakini pia ni kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu kuongeza wigo wa huduma za kibingwa kwa wagonjwa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Itakumbukwa pia hospitali ya Benjamin William Mkapa ni kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo, the Center of Excellence. Hospitali ya Benjamin Mkapa inatambulika ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ni kituo mahiri cha magonjwa ya moyo. Aidha, madhumuni ya ziara hiyo au kambi hiyo ya matibabu ni kuleta huduma za afya muhimu kwa raia wa Burundi wenye uhitaji mkubwa wa huduma hizo. Matarajio ya kambi hiyo ni kupatwa wagonjwa wengi sana itakavyowezekana watakaopenda kupata matibabu hayo katika hospitali ya Benjamin William Mkapa iliyoko Dodoma. Huduma zitakazotolewa katika hospitali ya mkoa wa Gitega, hii kambi itakuwa imegawanyika katika maeneo mawili. Sehemu ya kwanza itaanzia Gitega tarehe 14 mpaka tarehe 18, na sehemu ya pili itakuwa ni hospitali ya Prince Rwagasore ya Bujumbura, itakuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25. Ni huduma zipi pengine mnazifikiria zitakazotolewa kwenye kipindi hicho cha kambi ya matibabu? Moja ni upasuaji wa mifupa iliyotokana na ajali au na magonjwa mbalimbali. Lakini kutakuwa kuna upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu na uti wa mgongo, magonjwa ya mfumo wa mkojo, magonjwa ya damu na upandikizaji wa uloto. Sasa ni Kiswahili. Lakini magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo na upandikizaji wa figo. Upasuaji kwa ujumla. Mwanzoni niliongelea upasuaji wa mifupa, lakini kutafanyika upasuaji kwa ujumla. Lakini magonjwa ya macho na huduma za utoaji wa dawa za usingizi na ganzi wakati wa upasuaji, yote yatafanyika katika kipindi hicho cha kambi kitakachofanyika Gitega tarehe 14 mpaka 18 na Bujumbura tarehe 21 mpaka tarehe 25. Tunachowaombeni waandishi wa habari, tunataka taarifa hizi ziwafikie Warundi wote, na nimeeleza kwamba huduma zitakazotolewa zitakuwa ni za bure, na baadhi ya huduma zitakazofanyika ni kwamba kuna upasuaji utakaokuwa unafanyika kwenye magari. Tunayo magari ambayo ni hospitali zinazotembea. Yatakuwepo magari mawili ambako wagonjwa wataingizwa humo, watafanyiwa upasuaji na kutibiwa, na wale ambao watashindwa kutokana na ugumu wa magonjwa yao, basi watakuwa wanapewa nafasi ya kwenda kutibiwa katika hospitali ya Benjamin William Mkapa iliyoko Dodoma. Kwa hiyo niwaombeni kutumia vyombo vyenu vya habari, mzifikishe taarifa hizi kwa Warundi, wajitokeze kwa wingi. Watanzania na Warundi ni ndugu. Tumekuwa na mahusiano mazuri katika masuala mengi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sasa tunaenda kwenye ushirikiano kwenye masuala ya kiafya.
Na malengo makuu ya kuleta kambi ya matibabu hapa Burundi ni wakati mwingine ni kupunguza gharama za matibabu ambazo Warundi wamekuwa wakiwa wanazitumia kwenda kusafiri kwenda nje ya bara la Afrika kutafuta huduma hizo. Kumbe hizi huduma zinapatikana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na zinapatikana mlango wa pili kwa nchi jirani ambayo ni ya Tanzania. Sina mengi zaidi, ninalowaombeni nimfikishe taarifa kwa wananchi wa Burundi kwamba hospitali ya Benjamin William Mkapa itakuwepo Burundi kwa hizo siku nilizozitaja kutoa huduma ya matibabu ya kibingwa kwa magonjwa niliyowataja. Anachokihitaji Mrundi kufika ni utiari wake na kuamua. Kama unakuja Bujumbura, uje Bujumbura. Kama unaamua unakwenda Gitega, uende Gitega. Tunatarajia kuwa tutakuwa na madaktari bingwa wasiopungua 11. Lakini pia watapata ushirikiano na madaktari ambao wapo wa Kirundi hapa kwenye hospitali nilizozitaja, kwa sababu hatuwezi kubeba na manesi, gharama itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia madaktari wa Kirundi watakaoshiriki kwenye lile zoezi watatumia fursa hiyo kujifunza kuona au madaktari bingwa wanavyofanya, wanavyotibia, na wale manesi watapata nafasi nayo ya kuona namna wagonjwa wale wanavyohudumiwa. Kwa hiyo ni inatoa tiba kwa sehemu moja, lakini unatoa uzoefu kwa wale ambao ni madaktari au watu wanaotoa huduma za afya.